Hello, hello, hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nataka tuzungumzie. Wandugu zangu, nataka niwaambie kwamba katika hii dunia tunayoishi tunakutanana na watu wa kila aina na tunashuhudia mengi, na kila jambo tunaloliona ni funzo kwetu. Lakini sikiliza ndugu yangu, sio kila mtu anayekuja katika maisha yako ni mtu wa kuja kukaa. Wengine ni walimu wa safari yako ya maisha. Wanakuumiza kidogo, wanakufundisha, alafu wanatoweka. Na anapotoweka ndugu yangu, mwache kabisa aende. Usijishikilie kwake, mwache aende. Cha kufanya ni wewe uweze kuchukua somo hilo, jifunze na uweze kusonga mbele katika maisha yako. Safari ya maisha yako ndugu yangu ni kubwa kuliko mahusiano mafupi na watu wa aina hiyo. Na kuhakikishia kwamba ndugu yangu, wengine wanakuja kukufundisha wewe na sio kuja kubaki katika maisha yako. Usiweke chuki. Hakuna haja kuwachukia watu kama hao. Mwacha aondoke. Ukiwa na muda, mpigie hata simu. Ukiwa na muda, wala ukiwa na kipato, msaidie mtu kama huyo. Mwacha aende tu, maana tayari alikuja kufundisha na ulipiga hatua na ukasonga mbele na maisha yako. Na kama unaamini kwamba wengine wanakuja katika maisha yako kukufundisha na sio kuja kubaki, weka comment yako hapo tuweze kujua namna gani hali hiyo unaishi nayo na unaipokeje hiyo hali ikikutokea ghafla, mtu ambaye ulikuwa unamwamini ameondoka, una feel namna gani katika maisha yako ama katika moyo wako? Ukiweka hapo kwa comment, tutaenda kujifunza na sisi. Asante sana na Mungu ataenda kutubariki wote.